Mheshimiwa Ameir Abdalla Ameir anauliza, je, ni tafiti ngapi za mbegu za mazao ya kilimo zimefanyika hivi karibuni na kuleta matokeo chanya? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri.
Majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, Wizara kupitia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI imetekeleza miradi 93 ya tafiti mbalimbali katika kilimo, ambapo imegundua teknolojia 52 za aina bora za mbegu za mazao. Aina hizi za mbegu zimesambazwa katika mikoa yote ya Tanzania.
Mheshimiwa Ameir Ameir, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ningependa kujua ni miradi ipi ya kiutafiti wa mbegu bora mpya na zenye kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kati ya hiyo miradi ya 52 ambayo Mheshimiwa Waziri umeizungumza hapo imetekelezwa kwa pamoja kati ya taasisi zetu mbili za kiutafiti wa kilimo baina ya TARI kwa Tanzania bara na ZARI kwa Tanzania Zanzibar, na hatimaye imeleta matokeo chanya, na ni yepi hayo matokeo chanya? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Tuna miradi 93 tuliopata matokeo chanya ni miradi 52, na sehemu ya mradi ni kama nilivyoeleza hapo. Kuna mfano mbegu za mahindi, kuna timu ya 104 na timu ya 105 ambazo zimeonyesha zina matokeo mazuri sana na karibu mikoa 14 zinafanya kazi. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa mbegu ambazo tumezifanya, lakini tumekuwa na ushirikiano mzuri kati ya TARI pamoja na ZARI katika utafiti hususan katika zao la karafuu na utafiti bado unaendelea, na nimthibitishie tu kwamba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jambo hili limekuwa likifanyika kwa sababu matokeo yote yanayoleta tija yamekuwa yakileta manufaa kwa wakulima wetu. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Ikupa Stella Alex, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na tafiti zinazoendelea kufanyika na pamoja na mbegu mpya ambazo zinaendelea kugundulika, nini mkakati wa serikali kuzilinda mbegu zetu za asili? Nikitolea mfano wa mbegu ya Kilombero, mbegu ya ule mpunga ama mchele mzuri wa Kyela unaonukia ambayo imetoweka sasa hivi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nimthibitishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba moja ya jukumu kubwa ambalo TARI wanalo wanapofanya tafiti, wanafanya tafiti kupitia mbegu zetu za asili zikiwemo kulinda uasili wake. Kwa hiyo kinachofanyika pale katika sehemu kubwa ya tafiti zile ni kuhakikisha mbegu zile ambazo zilikuwa labda zinaathiriwa sana na magonjwa ama hali ya hewa, ukame, ziweze kuongeza tija tu, kwamba mbegu ni ile ile ya asili, tunachotaka sisi iongeze tija, hususan mavuno yaliyo bora pamoja na kukabiliana na magonjwa. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu, tunafanya hivyo. Lakini jambo la pili Mheshimiwa Spika ni kwamba sasa hivi kule Arusha tumefungua benki ya mbegu za asili ambayo tumekuwa tukizihifadhi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, mbunge wa Manyoni Magharibi, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Dr. Chaya.
Mheshimiwa Yahya Omar Massare anauliza, je, lini serikali itachimbwa bwawa la umwagiliaji katika halmashauri ya wilaya ya Itigi baada ya bwawa la Itagata kutofanya kazi kwa ufanisi?
25 Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imepanga kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa bwawa la Itandamilo lililopo ndani ya halmashauri ya Itigi ili kupata gharama halisi za ujenzi. Bwawa hilo litatumika kwa kiasi kikubwa katika kuchochea kilimo cha umwagiliaji kupitia mbuga kubwa iliyopo ya kata za Kitaraka, Itigi mjini, Tambukareli, Itigi Majengo, Sanjaranda, Ipande, Agondi, Idodiandole katika halmashauri ya wilaya ya Itigi. Mheshimiwa Spika, aidha bwawa la Itagata lililopo katika halmashauri ya Itigi linafanya kazi na serikali itaendelea kulifanyia marekebisho kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Dr. Chaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, ni lini sasa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa bwawa la Itandamilomo utakamilika katika wilaya ya Itigi? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, Katika halmashauri ya wilaya Manyoni tuna ujenzi wa bwawa la Mbwasa ambalo tenda yake ilishatangazwa. Je, ni lini sasa mkandarasi ataanza ujenzi wa bwawa la Mbwasa la umwagiliaji? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ni kwamba upembuzi huu utakamilika katika mwaka huu wa fedha 2024/25. Kuhusu bwawa la Mbwaswa, Mheshimiwa mbunge, tumeshamkabidhi mkandarasi site, mkandarasi Kagwa juzi ameshalipwa advance payment na yuko site ninapozungumza sasa. Asante Mheshimiwa Spika.